Maisha ni wewe mwenyewe unaamua.
Yeah.
Na ufanye kitu sio kwa sababu ya pressure za watu. Hivi unajua mimi mpaka leo mamangu mwenyewe anani pressure. Mimi sina mtoto pia. Sijaolewa. Kwa hiyo pressure ni kubwa. Sio kwa marafiki, watu mtu mwingine anakuambia kwani wewe mimi nikikupa hata gari ukinizalia kuna shida gani, mimi nitakulea, nitakufanyaje? No. Haiendi hivyo. Sisi wengine hatuendi hivyo. Sisi hatuendeni kama watu wa ulimwengu huu. Tunaenda katika roho wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kurupuka tu nikatoka nikasema jamani umri wangu umeenda inabidi niolewe.
Yeah.
Ni kweli natakiwa kuwa mama sasa hivi, of course natakiwa niwe mama. Najua natakiwa niwe mke wa mtu, nafahamu hilo. Lakini sio kwa sababu ya watu wanavyosema. Unaelewa? Kwa hiyo pressure za watu zinaweza kufanya ukachagua mtu ambaye sio sahihi na ikakuletea shida, kwa sababu tumeona watu wengi sana kwenye ndoa wanaachika, wameolewa siku mbili wanaachika, na inawezekana pia hata wanaokaa muda mrefu kama mimi, amekaa muda mrefu akakaa mwaka mmoja tu ndoa ikamshinda.
Kwamba uolewe. Okay.
Kwa sababu gani? Ni ile kurupuka na pressure za watu. Hata mimi pia na mwenzangu tunapitaga pressure nyingi sana. Mtu anakuambia inabidi muoe, inabidi uolewe. Mamangu mwenyewe juzi, hata sio siku nyingi, mwanangu hivi unazaa lini? Au mwanangu, na hapo ana wajukuu wengine, imagine.
Okay.
Naomba sasa kwa nini mbona una wajukuu tayari? Naambia no, mimi sijawa tayari bado. Bado. So pressure ikiwa nyingi sana inaharibu, kwa sababu unashindwa concentrate na vitu vingine. Kwa hiyo utakuwa unafanya vitu kwa sababu ya watu, sio kwa sababu yako. Unataka tu uridhishe watu wasikuseme ili uweze kuendana nao, lakini kumbe hujapenda, unaolewa na mtu tu kwa sababu nimeona watu watanisema. Hapana, hutakiwi kuishi hivyo. Na sisi ambao tumeokoka pia hatutakiwi kuishi hivyo. Yaani usiishi kwa sababu watu wanasema nini, ishi kwa sababu Mungu amesema nini. Tunaishi kwa sababu Mungu amesema nini, kwa sababu sisi hatufanani mapito. Mapito yetu ni tofauti, unaelewa? Mapito ni tofauti. Na hiki kitu kingine, mfano sasa mtu anakuuliza maybe kwa sababu uzee, hakuna kitu mimi kinaniumiza sana kama mtu anakuambia kwa nini uzae hata mtoto mmoja sijui ni nini. Hivi unajua watu wanapitia mambo mengi sana. Mfano sasa mimi nishakuwa na ule ugonjwa unaitwa endometriosis. Endometriosis ni ugonjwa ambao alikuwa anaumwa hata huyu Miss Tanzania alikuwa anaitwa Milene Magese. Kwanza mimi ulikuwa unanipa aibu sana kwa sababu nilikuwa the moment nimeingia katika siku zangu za mwezi mpaka hata babangu anajua. You understand? Mpaka babangu anajua unachafuka, unapata aibu mbele ya mzazi na kupeleka hospitali, unaelewa? Unapitia maumivu makubwa.
Pole.
Thank you. Yeah. Sasa hivi nilishaka sawa.
Okay.
Unapitia, nilishaenda hospitali unafanyiwa operation kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anakuja tu anakuuliza, wewe kwa nini uzaa, hujui unapitia nini? Kwa hiyo watu wengi nyuma ya hizi sura ambazo watu wanaziona, tuna maumivu nyuma yetu ambayo hatutaki kuyaonyesha mbele za watu. Kwa hiyo mtu tu anakurupuka huko tu anakuja kuambia ni umri ushaenda unazeeka inabidi uzae mtoto. Sasa wewe unajua mimi napitia nini?
The Spirit.